Mimi mjumbe wa kamati kuu nilikuwepo kwenye kikao. Kwenye sheria tuna kitu tunaita kwenye ushahidi kuna kitu kinaitwa hearsay evidence, ushahidi wa kuambiwa. Yaani wewe ukienda mahakamani ukaanza kusema mi fulani aliniambia aliona, huo ushahidi hauna uzito, huo ni umbea tu, sawa sawa na umbea. Ushahidi ambao unapokelewa mahali kokote ni direct evidence, mtu aliyeona, mtu aliyeshuhudia. Sasa mimi nilikuwepo kwenye kikao, na bahati mbaya hicho kikao cha kamati kuu kilikuwa ni kikao cha siku tatu. Tulianza na retreat. Kwenye retreat tunazungumza mambo mengi sana. Sasa
Ndio yalikoibuka haya pengine.
ndo nataka sasa nikujibu kuhusiana na hayo. Hivi kwa mfano wewe leo umekuja hapa kazini kwako, halafu ukakutana na rafiki yako akakwambia, bwana, unajua mke wako jana saa 12 nilimuona anaingia pale nyumbani kwetu, akaingia kwenye chumba cha mtu fulani, ameondoka leo asubuhi. Lakini wewe toka umerudi kazini saa 11 jioni jana, huko na mke wako, amekupikia chakula jioni, amekula, umekula, mmelala wote, na mpaka asubuhi umefika ofisini saa 3 asubuhi, umemuaga, umemwacha nyumbani. Mtu akikwambia maneno haya, unarudi nyumbani kwenda kumhoji mke wako kwamba eti mke wangu niliambiwa ulilala kwa fulani? Yaani unarudi nyumbani kwenda kumhoji? Kama kuna mtu alimpa pesa John Heche, huyo mtu ni nani? Muamala aliyompa, hizo account receipt ziko wapi? Walimpa kwa makubaliano gani? Walikuwa na mkataba gani? Na hizo pesa zinakuwaje discussion? Hizo pesa ni kodi ya nani? Ni kwa ajili ya zinahusianaje na hicho na chama? Na imesemwa wapi? Ushahidi wa hilo jambo uko wapi? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, huyo aliyempa hizo pesa Heche amelalamika wapi? Kwa sababu hizo ni arrange, ni tuhuma tu ambazo zinasemwa. Kwanza hujaletwa ushahidi wowote. Sisi wakati tunasema kwa mfano.
Hebu twende taratibu Mahinyila.
Yes.
Nafikiri tumekubaliana kwamba hapa eneo tutalizungumza kinaga ubaga, tujibu maswali yote.
Yes, sawa.
Tuhuma hizi ziliibuka ndani ya hichi kikao ama la?
Ninachokisema mimi ni kwamba kaka, kikao cha kamati kuu maazimio yake, si umeelewa, yalishasemwa na katibu mkuu katika kukujibu swali lako, si umeelewa? Kwa sababu katibu mkuu ameeleza kila kilichotokea kwenye kikao. Sasa mimi ukiniambia tuhuma hizi ziliibuka kwenye kikao au hazikuibuka kwenye kikao, mimi ndo nakujibu sasa kuhusu hizo tuhuma.
Tumekubaliana kikao cha siku tatu, lakini press conference ya katibu mkuu hata lisali moja haikufika.
Yes, na kwenye hicho
Kwa maana yake kuna mengi yaliibuliwa
sasa ndo na mimi nakwambia kwamba kwenye kikao cha kamati kuu kilikuwa ni kikao cha siku tatu, na sehemu ya hicho kikao kulikuwa kuna retreat ya chama. Kwenye retreat, maana ya retreat mnazungumza kila kitu, kila kitu kinazungumzwa kwenye kila, yes, hata kama mtu yote anatuma jambo lolote tunazungumza kwenye retreat.
ikiwemo na haya. Kwa hiyo yalisemwa haya.
Sasa kwenye hayo nimekwambia, kwenye hayo nimefanyaje? Nimekwambia anayetuhumiwa kwamba aliyasema hayo au anayezungumza kwamba hayo yalisemwa, sio kama umenielewa vizuri. Wanasema aliyasema Godbless Lema, aliyasema Boniface Jacob, anayasema Joseph Mbilinyi. Mimi nikakwambia mimi sio msemaji wao watu. Kwa nini mimi uniulize swali la kwamba Lema alisema nini wakati wewe una uwezo wa kumfikia Lema na kumuuliza? Ninachokisema mimi ni kwamba hata kama hayo yangesemwa kwenye kikao, swali langu nimekujibu vizuri swali lako. Hata kama brother yangekuwa yalisemwa kwenye kikao, kama yalisemwa kwenye kikao, nikakutolea mfano wa wewe na mke wako, kama tuliyasikia kwenye kikao alafu tukasema hebu tutoleeni huo umbea au huo ni ujinga, si umeelewa? Unatoka ofisini kwako, unaacha kazi, unarudi nyumbani kwako, unaenda kumuuliza mke wangu, eti nimeambiwa kwamba jana wewe ulilala kwa mwanaume fulani. Yaani ndio unafanya hivyo, utakuwa una akili wewe? Au tutahitaji eti kumwambia sisi tuanze kuhangaika na Heche kuhusiana na jambo hilo, tutembee huku mabarabarani tunauliza jambo hilo linatusaidia nini kama chama? Jibu langu kuhusu hilo,
Kama nimekuelewa vizuri ni kwamba, na kama sijaelewa wewe unaweza
kamuulize Lema juu ya hizo tuhuma ambazo watu wanasema alizisema kwenye kikao. Kamuulize Lema, mimi sio msemaji wa Lema.
hoja ni kwamba kama nimekuelewa vizuri, wewe ni mjumbe wa kikao, ulikuwepo mwanzo mpaka mwisho kwa siku zote tatu, kuanzia retreat na vikao vingine ambavyo maazimio yake yamesomwa, si ndio? Jambo pekee ambalo nimekuelewa mwanzoni, mimi nimesema hapa kwamba kuna siri za vikao, nakubaliana na wewe. Labda tukubaliane kwamba hili, yani kwa maana ya kufupisha huu mjadala, tuendelee na maana una ajenda ya pili unataka kuiweka. Tukubaliane kwamba hili ni sehemu ya siri za vikao ambalo halitaki kuzungumzwa, kwa sababu maazimio ya kamati kuu yamesomwa pale mbele ya waandishi wa habari muda ambao hauzidi saa moja, lakini kwenye mazungumzo ya siku tatu
Sasa kikao kaka kimekaa, kimejadili kiliyoyajadili, kikaja na maazimio na nini tunapaswa kuambiwa umma ni huu kupitia yale ambayo tumeyajadili. Leo unaniuliza swali la kwamba Kipi na kipi mlikizungumza?
Ya, hoja.
Hoja sio kipi na kipi tulikizungumza. Hoja ni kwamba tulioyazungumza maazimio yake ni yale. Kama kuna tuhuma nyingine, na mimi nimeziita paka umbea hapa kwako. Kama kuna jambo lingine lolote linasemwa lilizungumzwa na mjumbe fulani wa kamati kuu, hao wajumbe wa kamati kuu mpaka leo hawajazungumza chochote. Sasa na nyewe waandishi, na mimi nawashangaa. Unajua kwenye sheria pia ikitokea tu mtu akaibuka mahali ukasema eti Heche amekula pesa, na wewe mwandishi ukaripoti hiyo taarifa na wewe ni sehemu ya watu ambao wanapaswa kushtakiwa kwenye taifa hili. Laiti kama mifumo yetu, na sijui hatua gani zitachukuliwa. Waandishi wanaripoti mambo hawajafanya hata uchunguzi wowote. Mtu tukasema Lema alileta tuhuma, si nani alileta tuhuma, na wewe mwandishi unaichukua unaandika hiyo habari kwamba Heche amekula hela kwa sababu fulani alifanya hivi. Umethibitisha wapi? Huyo aliyesema hayo na wewe uliyeripoti habari ya namna hiyo, wote mmefanya defamation, wote mnapaswa kushtakiwa kwa kumsingizia mtu mambo ya uongo. Nimekutolea mfano. Sisi wakati tunasema kwa mfano kwamba bandari imeuzwa, hii bandari imeuzwa. So unakumbuka kipindi cha huo mchakato? Tulisema hayo na tukawa tunaonesha mkataba kwamba mkataba wa bandari iliyouzwa ni huu hapa. Ukisema Heche amekula hela, hizo hela zimetoka kwa nani? Amempa kwa sababu gani? Huku Chadema au kwenye maisha ya kawaida kila mtu anapewa zawadi. Hivi kwa mazingira ya Heche anavyofanya kazi, sio tu Heche, hata mimi nikitoka hapo barabara, mimi nimeshawahi natembea kwenye boti, kwa sababu nimeshawahi request boti, dereva boti akasema Mahinyila, si umenielewa? Amekataa mimi kumlipa hela ya boti. Amesema huo ni mchango wangu.
Kwa hiyo kama alipokea ni zawadi. Tukae hapo.
Mimi najaribu kukupa mazingira ya kwamba huyu anayepaswa kutuambia kwamba Heche amepewa pesa aje na ushahidi atuelekeze ni pesa zipi, kivipi, zimetoka kwa nani, shilingi ngapi, walipeana kwa makubaliano gani. Ni lazima tuletee huo ushahidi ili tuweze kuamini hicho kinachozungumzwa dhidi ya Heche, lakini sio tu maneno ya huko mabarabarani na nini. Nimekutolea mfano. Mimi nimeshawahi kutembea sio mara moja na boti, dereva boti ananiambia kaka, usinilipe hiyo nauli, na mimi huu ni mchango wangu kwako kwa kazi unayofanya. Nilipaswa kuita press niwaambie watu jamani, kuna dereva wa boti. Naenda mara nyingi tunaenda mahali, mimi binafsi naenda mahali naagiza chakula, anatokea mtu ananiambia Mahinyila, mwenyekiti wa vijana, mnafanya kazi nzuri, hiyo bili ya chakula usilipe. Napaswa kufanyaje? Kuita press. Au ile hela yangu niliyopaswa kwenda na ni nani kwenye Chadema humu, au ni nani kwenye haya mapambano tulionayo, hapewi zawadi, hapewi shukurani.
Kwa hiyo ndio maana
Sasa toa ushahidi wa aina ya hizo hayo mambo.
tunapaswa kusimama kwamba kama hela hizo alipewa ni zawadi ya mapambano yake anayoyafanya, right?
Yes. Sasa si ni mpaka tujue sasa hizo hela alipewaje, alipewa kama zawadi. He who allege must prove. Wewe unayesema Heche kapewa hela, tuthibitishie. Halafu jambo lingine mimi nashangaa, mjadala umeenda mbali zaidi wa watu wanaosema Heche amepewa hizo pesa. Leo unakutana na mtu anajiita ni kiongozi wa chama. Hujawahi kumsikia kokote akihamasisha tone tone, hujawahi kusikia kokote akisema free Lissu, hujawahi kusikia kokote akisema katiba mpya. Leo anasema Heche na hizo pesa. Unasikia mtu ametoka Tanga.
Lakini haiondoi ukweli kwamba ni kiongozi wa chama.
Ndio nakuonesha logic sasa.
Haiondoi ukweli.
Na sio kweli kwamba ni kiongozi wa chama. Kwanza watu wengi sio viongozi wa chama. Nitakutolea mfano. Sisi BAVICHA kuna mtu amejitambulisha kwamba yeye ni katibu wa BAVICHA mkoa wa Pwani. Hatujawahi kumuona BAVICHA, sio katibu wa BAVICHA, sio mwanachama wa Chadema, hayupo kabisa. Mtu anatoka Kilindi, mtu anatoka Muheza, mtu anatoka Morogoro, anakuja kwa msajili wa vyama vya siasa kushitaki kwamba mambo ya Heche. Sio, umeelewa? Huyo mtu hajawahi kukanyaga mahakamani kwenye kesi ya mwenyekiti wa chama taifa Tundu Lissu. Leo
Hicho tu ndo kigezo kinamuondolea kwamba kuhoji, kinamuondolea sifa ya kuhoji. Hicho peke yake.
Sio hicho peke yake, vigezo viko vingi. Kigezo kingine nikwambie. Wewe unalalamika kwamba umeondolewa wanachama. Taratibu za chama zinasemaje? Kikao cha ngazi ya chini, kama ni kikao cha jimbo, kama ni kikao cha mkoa, kimekuchukulia hatua ya jambo lolote, katiba ya chama inasema una haki ya kukata rufaa kwenye kikao cha ngazi ya juu inayofuata kama wewe umetendewa jambo lisilo la haki ndani ya Chadema. Hii nchi ina majimbo zaidi ya 200 huko karibia. Hiki chama, nchi ina vijiji karibia 12,000. Yaani kukiwa kuna tatizo la chama, wewe ambaye umeona kuna hilo tatizo au ukiwa una malalamiko, unaita vyombo vya habari kwenda kusema, ndio utaratibu wa chama. Eti mtu wa namna hiyo ukifanya hivyo Eti usichukuliwe hatua?
Twende taratibu.
Yes.
Chadema ni wahubiri wa masuala ya utawala wa sheria.
Haswa, na ndio ninachokizungumza hapa mimi kuhusu utawala wa sheria.
Kama wanahubiri utawala wa sheria, manake wao wanapaswa kupractice kwenye hicho. Chadema wanahubiri kwenye ukosoaji na pale ambapo wanaona mambo hayaendi sawa. Na nikinukuu mwenyekiti wa sasa wa Chadema alishawahi kusema wazi kwamba atakemea mambo maovu ya ndani ya chama na nje ya chama, sirini na wazi. Sijui tunakubaliana kwenye hilo.
Yes.
Alisema wazi kabisa kwamba yeye falsafa yake atakemea mambo ya maovu yanayohusu chama na yanayohusu nje ya chama, kwa maana ya serikali na mwingine, akiwa sirini kwa maana ya kwenye vikao, na akiwa wazi kwa maana ya jukwani na maeneo mengine ambayo naamini kwamba umma utapaswa kujua. Watu wanajiuliza kama Chadema inasimamia misingi hii, kwa nini mtu anayetoka front akasema huyu mtu tena anatoa ushauri pengine tunaona chama kinapaswa kusimamisha ama anapaswa uchunguzi zaidi ufanyike na tuhuma uchunguzi huo baadaye ripoti yake iwekwe wazi. Huyu mtu baadaye unasikia katibu wa kanda, tunayo mifano, unasikia katibu wa kanda amemsimamisha nafasi yake. Nini yani taswira gani inatengenezwa hapa kwamba mbona kama kile ambacho wao wanakipigania kwao kikitokea kwao hawakipractice?
Kaka, kama na nashangaa sio kwa nini hilo swali hukumuuliza katibu mkuu wa chama juzi John Mnyika akiwa anasoma maazimio ya kamati kuu. Miongoni mwa maswali yaliulizwa ni hilo, na akajibu kwamba hata mwenyekiti wetu wa chama kuna mambo amewahi kuyasema hadharani, kuna hatua za kisheria ndani ya chama zilichukuliwa. Hayo mambo ameyasema katibu mkuu Mnyika juzi. Katibu mkuu Mnyika wakati anazungumza haya aliyoyazungumza, kuna kitu amekisema kwamba hawa watu wanaofanya hizi press wanalipwa milioni mbili mbili. Nilitegemea hata nyie mngemfuata tena Mnyika au mngemtafuta mumuulize, hivi hawa watu wanaosema kuhusu tuhuma za Heche hizo milioni mbili mbili wanalipwa na nani? Hiyo ni kazi ambayo hiyo ni kazi ambayo nipaswa nyinyi kufanya.
Na wenyewe wametoka pia kukanusha hilo.
Hilo la pili. Jambo la tatu kwenye eneo hilo ni kwamba kaka, chama hiki kinaendeshwa kwa sheria na taratibu. Kusema uovu ndani au nje haina maana kwamba unapaswa kuvunja sheria. Chochote unachoweza kukisema nje, kiseme kwa mujibu wa sheria. Huwezi ukalala tu huko na mke wako, umetoka kula maharage, umetoka kula nini, ukaanza tu kulopoka jambo lolote. Na sisi tunazo taratibu za chama. Kama una malalamiko ya jambo lolote, haliwezi kushughulikiwa kwenye presi. Si unanielewa ndugu yangu? Fikisha malalamiko yako rasmi kwenye ngazi zinazohusika. Sema jamani, kuna jambo 1 2 3, ushahidi wake ni 1 2 3, naomba ichukuliwe hatua. Leo tunaona watu wanaandamana wanasema Heche apishe uchunguzi. Sasa hebu nikuulize swali. Swali dogo tu, swali dogo tu. Heche ni nani kwenye chama? Heche ndo anayepokea michango kwenye chama. Ofisi ya makamu mwenyekiti wa chama inazuia vipi uchunguzi wowote kufanyika ndani ya chama mpaka umwambie akae pembeni?